Biashara kubwa, upate kazi ambayo itakulipa vizuri, upate mali, hata upate nyumba yako, upate hata gari katika jina la Yesu, kwa kuwa inawezekana. Unaona, nilikuwa nawaambia mimi nilichukia sana umaskini. Sisi tumelelewa kwa shida na sipendi umaskini. I love to preach prosperity because our God wants us to prosper. Wewe keti tu hapo, kama wewe unapenda hali yako kuwe umaskini, we cannot help you. But as for me, I love to prosper because our God loves, he loves, Biblia inasema eti he loves to bless his children. I'm against wale watu wanasemanga eti mimi Mungu aliniumba hivi nilivyo, akiweza kunibariki na mali ni sawa, lakini nakaa nikimgojea. Mimi natamani kutajirika. Ni mimi kama mchungaji natamani kutajirika. Na natamani mali, natamani pesa. Na sitaenda kwa shetani. Baba yangu ni tajiri. He's the owner of all the silver and gold. Na atanipati. Somebody catch that. Your father is so, so rich. If you know who you are, maisha yako ingebadilika kuanzia kitambo. Don't forget that God has given you all authority. All authority. Amen. Hakuna mtu anasema amen isipokuwa Pastor Onesimus. There is a place, I don't know kama it's in the book of Romans or Corinthians. Biblia inasema hivi, eti even the world eagerly awaits for the revelation of the sons of God. Eti imagine hii ulimwengu inatungoja sisi tuanze kudhihirisha ukuu wa Bwana. Tuanze kutembea kama watoto wa Mungu with authority. Vinywa vya, yani we speak things na zina happen. Ulimwengu inatungoja na sisi tumeketi tu hapa. We are comfortable seated. Wake up, my friends. Wake up. You are sons and daughters of the kingdom. Your words have power. Like I told you before, jitabirie utajiri. Jitabirie utajiri. Maneno yako yako na nguvu. Ikiwa unaweza laani mtu na itendeke, na si ujibariki. Maneno yako yako na nguvu. Utoke hapa ukijua hivyo. Start walking with the authority that the Lord has given unto you. Usikae baridi baridi. Watu wa ulimwengu ndio wanafaa kukaa baridi baridi. You are the son and daughters of a king. Uchangamke. Amen. Uchangamke. Asante Mwokozi kwa fursa hii. Let the words that I speak be like a double-edged sword in the name of Jesus Christ. And let your word begin to change our circumstances in the name of Jesus Christ. Shakabayanterida. Let your word begin to change every circumstance in our lives in the name of Jesus Christ. Twajitabiria ukuu. We are going to become greater and greater and greater. We refuse to just sit down. We refuse to experience poverty. We decree and declare that we will be richer in all ways. We will be richer. We will be rich in the name of Jesus Christ. Wacha nisipotoke kutoka kwa yale mafunzo ya leo. I think tutakuwa na a session kama if You people allow us, praise and worship team, wakati when we are worshiping, provide time for us to do more prayers and to make decrees and to prophesy. Inasikia hiyo neema iko siku hii ya leo. Somebody say amen. Today we will look at Leviticus chapter number 24. Leviticus chapter number 24, the Bible starts by telling us this. Leviticus chapter number 24. Ninajua kila mtu anaelewa Kizungu, but pia tutasoma kwa Biblia ya Kiswahili. Sorry, kuna watu najua hawawezi pata Kizungu. Kemani, kuna Biblia ya Kiswahili? Take a microphone, read for us from verse 1 to verse 4. Leviticus verse 1 to verse 4.
24 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 4, wa 1 mpaka wa 4. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kubondwa kwa ajili ya ile nuru, ili hiyo taa iwake daima. Hapo nje ya pazia la ushahidi, ndani ya hema ya kukutania, Haruni ataitegeza tangu jioni hata asubuhi mbele za Bwana daima. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Atazitegeza hizo taa katika kile kinara kilicho safi mbele za Bwana daima.
Amen. Fikisha tu hapo. Biblia inatuelezea kuhusu the care of the tabernacle lamps. Kulikuwa na yale mataa katika hekalu. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Exodus chapter 25. Tusome Exodus 25 verse 31 hapo mpaka mahali nitakuelezea. Exodus 25. Yeah. Verse 31. From verse 31. Biblia soma.
Nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi, hicho kinara na kifanywe cha kazi ya kufua. Tako lake na mti wake, vikombe vyake na matovu yake na maua yake, vyote vitakuwa vya kitu kimoja nacho. Nacho kitakuwa na matawi sita yenye kutoka ubavuni mwake, matawi matatu ya kinara upande wake mmoja, na matawi matatu ya kinara upande wake wa pili. Vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi moja, tovu na ua, na vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi la pili.
Fikisha tu hapo. Tumeelewa yale mataa, ilikuwa ni mataa Mungu alikuwa ameagiza yatengenezwe yapatikane pale ndani ya hekalu. Ilikuwa imewekwa mataa, ilikuwa na ututumiti they were six. Ilikuwa inawekwa candlesticks kwa sababu kwa hiyo tumiti, yani ilikuwa ni hivi, angalieni hivi, ilikuwa ni hivi, alafu kuna tumiti sita, zote zinakuwa sita, na hapa juu ya uto tumiti kulikuwa na kakitu kama kakombe, kakikombe kadogo, hako ndiko kalikuwa kanaekelewa candle. Kwa hivyo zilikuwa zinafaa kukua candle sita. That was the lampstand. Na kazi yake ilikuwa ni kuleta mwangaza katika hekalu la Bwana. Na tunaona Mungu akamwagiza Musa ya kwamba eti Haruni asimamie, he will be taking care of it. Atasimamia ya kwamba hiyo candle isijawahi zima, iwake, because it was supposed to be a perpetual ordinance.
Kwa sababu hapo chini mstari wa 3 pale Biblia inasema hivi, Aaron shall be in charge of it from evening until morning before the Lord continually. It shall be a statute forever in your generations. Kwa hivyo ninaamini hata saa hii ukienda Israel bado they still observe these things. Waisraeli wanakuanga very serious. We learned about the feast in the book of Leviticus chapter 23. The feast, kulikuwa na the feast of weeks, the feast of trumpets. Kulikuwa na the feast of first fruits. They still observe those feasts even today. I believe ukienda kwa hekalu kule Israeli utapata hizi the lampstands. Because kule kuna pia makuhani bado hata leo. Hata kama hekalu lile la kwanza lilibomolewa la Solomon, si bado watu wanaabudu kule? Si makanisa ilijengwa kule? I believe ya kwamba ukienda Israel, ukiingia kwa makanisa, you will find these lampstands. Now, these lampstands zilikuwa zinaitwa menorah. They lighted the holy place of the tabernacle. So another name ya lampstands ilikuwa ni menorah. Sijui kama ni jina ya Kiebrania ama Kilatini. The light, hiyo mwanga, it represented God in his people. Tazama, nilikuwa nawaambia kwamba unaona Old Testament imejaa unabii, imejaa symbols, imejaa mifano. Na during that time watu walikuwa wanaabudu tofauti sana na sisi. Walikuwa wanataka kitu wanaona. Walikuwa wamezoea kuabudu miungu. Na ndio hata Mungu alipomtuma Musa, alipokuwa anajidhihirisha mbele ya wana wa Israeli, Musa akamwambia hawataamini. Niwapelekee niwaambie ati nimekutana na Mungu, wataniuliza ako wapi. Na ndio maana hata wakati alienda kuchukua sheria 10 za Bwana for 40 days, watu walichoka, wakamshurutisha Aruni atengeneze ng'ombe, because walikuwa wanataka kuabudu ile kitu wanaona. Na hivyo ndivyo ilikuwa. Aruni akawaambia, leteni vitu zenyu za dhamana, your gold chains, your rings, your ankles, your bracelets za dhahabu. Na Aruni alipochukua hizo vitu zote akazimelt, akatengeneza ng'ombe. They were used to worship something that they could see, tangible, wanaiona na macho. Unlike now, we are supposed to see through the eyes of the Spirit. Kwa hivyo maabudu yao yalikuwa tofauti sana na sisi. Nowadays, okay, it was supposed that light from those lamps was supposed to represent the presence of God. Ukisoma kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza, mtu atusomee pale. The light also, si tumeona Agano la Kale lilikuwa limejaa mifano na symbols, yani Symbols ni kama hizi parables. Ni kitu imefichwa, ni lazima urelate na present day ndiposa uweze kuielewa. This light represented also the word of God. Zaburi 27 verse 1.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani?
Fikisha tu hapo. Bwana ni nuru, ni nuru. Hii nuru ndio Mungu alikuwa anataka tuone wakati aliwaagiza wana wa Israeli watengeneze these lampstands, na akawaagiza ya kwamba haitakuwa tu peke yake itengenezwe kiumbwe tu hivyo, lazima ingewekwa mishumaa na hizo mishumaa ziwashwe. That light represented the word of God even today. Amen. Psalms 36 verse 9. Psalms 36 verse 9. I want us to see something about that. Psalms 36 verse 9. Ukipata soma.
Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru.
Katika nuru yako
Tutaona nuru.
katika nuru yako tutaona nuru. So in those times I think they could not understand. Kwa sababu tumeona ya kwamba wao walitaka kuabudu Mungu ambaye wanamuona na macho. Mpaka kuna mahali Biblia inasema ya kwamba unaona Musa, wakati wa Musa, hiyo nuru, hiyo glory, hiyo utukufu iliyokuwa wakati wa Musa ni utukufu ambaye ilikuwa na mwisho na ilienda na Musa, kwa sababu wakati wake uli expire, wakati wake uliisha. Lakini Mungu hakuondoka ulimwenguni. When Jesus Christ came, akasema, I am the light of the world. So Jesus came na mwanga mpya, akakuja na nuru mpya. Yesu akaleta nuru mpya ambaye haikuweko wakati wa Musa, wakati wa Agano la Kale. And this light came as a person. Tunaona ya kwamba nuru ya Agano la Kale, nuru ya Biblia ya Old Testament ilikuwa ni mfano, ilikuwa ni chombo. The lampstand ilikuwa ni chombo. Lakini in the New Testament Jesus came as a person na akasema, I am the light of the world. Amen. Hiyo tutaiona pale katika kitabu cha John chapter 8 verse 12. Na the same book of John chapter 9 verse 5. Tusome John chapter 9 verse 5.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Rudia tena.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Okay. Biblia ya Kizungu inasema hivi, John chapter 8 verse, chapter 9 verse 5. Ni vizuri kusoma different nini to give better understanding and clarity. John chapter 9 verse 5, Biblia ya Kizungu inasema hivi, as long as I am in the world, I am the light of the world. Ninaweza paraphrase niseme, yani Yesu akasema eti na Na wakati wote ningali nipo, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. So we see the difference of how watu wa kale walikuwa wanaabudu. Watu wa kale mtazamo wao wa mambo ya kiungu ulikuwa tofauti sana na wakati wa sasa. It is so important for us kukuwa na ushirika mzuri sana na Bwana, because ukikuwa na ushirika mzuri wa Bwana, ukikuwa muombezi, unasoma neno lake, unatenga wakati wako kwa Bwana, he will come, he will have a relationship with you. Atakuja, atakuongelesha, atakunenea. We need to up our game. Tuko pamoja? Tuachane, let us please, ninawapatia neno la uhai. Let us desire to have a wonderful relationship with God. Na siri tu ni kumtafuta kwa bidii, kutenga wakati wa kuomba. Haijalishi utaomba saa ngapi, bora umemtengea Mungu wakati. You can even have an agreement with God. Mpaka nakumbuka, sijui kama alikuwa ni Yakobo. Nakumbuka kuna wakati alimwambia Mungu, nitakaporudi mahali hapa nitakutolea dhabihu tena. He had an agreement with God. Let us seek this light, which is the word of God. Wakati wote tukuwa tunasoma neno. Na siku hizi the word of God is readily available. Ukishindwa kununua hii, kwa sababu pia Biblia si pesa kidogo, unaweza download. Unaweza download kwa simu version zile mzuri. Kuna version zingine utapata kuna verses zimetolewa zinaleta a whole different meaning. Ni trick za shetani kumaliza neno katika uso wa dunia. Kuna different versions na zingine ni zinaweza poteza watu. Bwana Yesu asifiwe. And so we see that it was a perpetual ordinance. Na ndio nikawaambia kwamba ninaamini mpaka leo ukienda kule Israeli utapata hii menorah, the lampstand, ilitumika kwa maabudu. Lakini tumeona kwamba in present time Jesus is the light of the world according to his word now. Na tumeona kwamba ile nuru iliyoenda na Musa, kwa sababu Moses died, the glory of Moses didn't last forever. In the book of 2 Corinthians chapter 3 from verse 17 hapo, I think we can go there. 2 Corinthians. I want us to see something. 2 Corinthians chapter 3 from verse 17. If I'm not wrong. Verse 7. 2 Corinthians 3 verse 7. Biblia ya Kizungu inasema hivi: but if the ministry of death written and engraved on stones was glorious, so that the children of Israel could not look steadily at the face of Moses because of the glory of his countenance, which glory was passing away. How will the ministry of the Spirit not be more glorious? Tusome kwa Kiswahili pale.
Basi ikiwa ile huduma iliyoleta mauti, iliyoandikwa kwa herufi juu ya jiwe ilikuja kwa utukufu, hata Waisraeli wakawa hawawezi kuutazama uso wa Mose kwa sababu ya ule utukufu wake, ingawa ulikuwa ni wa kufifia. Je, huduma ya Roho haitakuwa na utukufu zaidi?
Amen. Yaani hizo verses zinamaanisha hivi. Unaona, wakati Musa alipanda mlima Sinai kwenda kupokea sheria za Bwana. Najua sheria ni neno la Bwana. Alikaa sana 40 days. Sidhani kama alikuwa anakula anakukunywa. He stayed so much in the presence of God. You can remember eti mpaka wakati alishuka akiwa amebeba hizo sheria, alipata utukufu fulani. Because he rubbed with God. He stayed with God for long. He received a certain kind of glory. Mpaka wakati alishuka, uso wake ulikuwa unaangaza. Wana wa Israeli wakamuogopa, hawangemkaribia. Na Haruni akakuja akamwambia, wana wa Israeli wanakutoroka kwa sababu uso wako unaangaza. Ujiweke kitambara, weka pazia mbele zako, huo mwanga uache kuwachoma. That is why I'm telling you, if you spend more time with God, you will become glorious. You will become glorious. You will become glorious. Learn to spend time with God. Learn to spend time in the presence of God. Utapokea nuru ambaye watu wataogopa. Utapokea nuru ya Bwana. When you spend time with God, ni lazima upate kitu. And so this glory, Mungu akawa na Biblia inatuambia katika kitabu hiki cha Wakorintho hicho tumesoma, eti ikiwa utukufu huo uliokuja na sheria ulikuwa na mwisho mpaka watu wakaogopa kumwangalia Musa. Ikiwa ulikuwa na utukufu na ulikuwa na mwisho, na je sasa? The Bible always compares the old and the present times. Na je sasa? Because that glory was passing away. Moses perished. Aaron perished. Na tunaona hicho kizazi kilichotoka Misri, si wao waliingia Kanaani, isipokuwa Joshua na Aaron, na Joshua na Caleb. Hao ndio walibaki katika kizazi cha kitambo. Na utukufu huo wote, it passed away. Leo haiwezi nena. Huo utukufu hauwezi nena leo. Na Biblia inatuambia, na je sasa, how will the ministry of the Spirit not be more glorious? Tusome huo mstari wa mwisho pale kitabu cha Wakorintho. Wakorintho 7, huo mstari wa 8.
Je, huduma ya Roho haitakuwa na utukufu zaidi?
Amen. So Biblia in other words inataka kutuambia hivi, kwa sababu these are the present times. Roho wa Bwana ako duniani. Ingawa Yesu alipaa mbinguni, aliacha roho wake duniani. Na Biblia inatuuliza, na je, rudia tena.
Je, huduma ya Roho haitakuwa na utukufu zaidi?
Je, huduma ya Roho haitakuwa na utukufu zaidi? So Biblia inamaanisha ya kwamba huduma ya Roho ambaye ni wakati wa sasa inafaa kukua na utukufu zaidi kuliko ile huduma iliyokuwa na Musa, kuliko ulimwengu wa kale. Kwa sababu Yesu ako na sisi even in present times by the power of the Holy Spirit. So we see that the ministry of the Spirit is supposed to be more glorious kuliko ile ministry iliyokuwa na Musa. Utukufu huo ulipita, ulikuwa na mwisho, kwa sababu Yesu anasema, I am the light of the world. Let us read about the bread of the tabernacle. Biblia inasema hivi, Leviticus. Let us go back to Leviticus chapter 24 verse 5. Biblia inasema hivi, and you shall take fine flour and bake 12 cakes with it. 2/10 of an ephah shall be in each cake. You shall set them in 2 rows, 6 in a row, on the pure gold table before the Lord. And you shall put pure frankincense on each row, that it may be on the bread for a memorial, an offering made by fire to the Lord. Tusome Biblia ya Kiswahili pale, Leviticus 24 verse 5 to 7.
Chukua unga laini, uoke mikate 12, ukitumia sehemu 2 za 10 za efa za unga kwa kila mkate. Iweke katika mistari miwili, kila mstari mikate 6, uiweke mbele za Bwana juu ya meza iliyotengenezwa kwa dhahabu safi. Kando ya kila mstari weka uvumba safi kama sehemu ya kumbukumbu, ili kuwakilisha mikate kuwa sadaka iliyotolewa kwa Bwana kwa kuteketezwa kwa moto.
Amen.
Amen.
So hii mikate, these cakes, in another name ndio ilikuwa inajulikana kama showbread. Showbread, unaona venye ilikuwa inatengenezwa na ilikuwa in 2 rows. Keki 6 na laini ya mbele na 6 laini ya pili. Na pale katikati ya hizo keki ama hiyo mikate kulikuwa kunawekwa manukato yaliyokuwa yananukia vizuri mbele za Bwana. Na wale Haruni walikuwa every time kunakuwa na kusanyiko mbele za Bwana, walikuwa wanaleta ile mikate inukiao vizuri, wanaipeana kama offering to God. Na tutaona pale katika kitabu cha Exodus 25 mstari wa 30, Biblia inasema hivi, and you shall set the showbread on the table before me always. Amen. Huo mstari wa katika kitabu cha Exodus 25 verse 30 kwa Kiswahili.
Utaweka mikate ya onyesho juu ya meza hii iwe mbele yangu daima.
Amen. So we get clarity here ya kwamba hii ilikuwa ni mikate ya onyesho. Bwana alitaka ikuwe presented to him, alifurahia ile manukato. Na pia tunaona ya kwamba baada ya hiyo service mbele za Bwana, hiyo mikate ilikuwa inaliwa na Haruni na watoto wake in a holy place. Hawakukuwa wanaikulia huko nje, hawangetoka hapo kabla hawajaikula, na hawangefaa kuikulia mahali popote. Walikuwa wanaikulia pale mbele za Bwana. Biblia inasema hivi, verse 7, and you shall put frankincense on each row, that it may be on the bread for a memorial, an offering made by fire to the Lord. Every Sabbath he shall set it in order before the Lord continually, being taken from the children of Israel by an everlasting covenant. And it shall be for Aaron and his sons, and they shall eat it in a holy place, for it is most holy to him, for the offerings of the Lord made by fire, by a perpetual stater.
Statutes. Tusomee mstari wa 8 kuendelea. Leviticus 24 verse 8 and 9.
Mikate hii itawekwa mbele za Bwana kila wakati,
Mikate hii itawekwa mbele za Bwana kila wakati,
Sabato baada ya Sabato,
Sabato baada ya Sabato,
kwa niaba ya Waisraeli kuwa agano la kudumu.
kwa niaba ya Waisraeli, ili kuwa agano la kudumu. Lilikuwa ni agano la kudumu.
Hii ni mali ya Aroni na wanawe
Hii ni mali ya Aroni na wanawe
watakaoila katika mahali patakatifu,
watakapoila katika mahali patakatifu.
kwa sababu ni sehemu takatifu sana ya fungu lao la kawaida la sadaka iliyotolewa kwa Bwana kwa kuteketezwa kwa moto.
Amen.
Amen.
And so this showbread ilikuwa inasimamia nini? The showbread ilikuwa ioneshe God's provision in the children of Israel. That God was the provider. Kumbuka wana wa Israeli walipoingia jangwani hawakukuwa na muda wa kupika because they were on the run, walikuwa katika safari. And God provided manna from heaven. Hawakupika. This manna was the bread that they ate. It was bread from heaven. Hata in the book of New Testament kuna mahali Biblia inakumbuka maneno haya. Eti Mungu mnakumbuka wakati Yesu, when Jesus fed the 5,000 with bread and fish. I think ni hapo karibu Biblia inatukumbusha wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, kwa sababu hawakupika, hawakukuwa na wakati wa kupika, hata hawakukuwa na chakula. Mungu aliwapatia mkate kutoka mbinguni ambaye inaitwa mana. And so this showbread ilikuwa ni memorial, ilikuwa ni huo ukumbusho ya kwamba wasisahau Mungu ndiye aliwapatia chakula, aliwasitiri, akawabariki, akawafanya kuwa hai, hawakugonjeka. He was the provider of life. He was the provider for food. He provided for them. And so akaweka hii ndio wasijasahau ya kwamba mababu zetu kule jangwani, God provided bread from heaven. Na akasema hii ikuwe ni ukumbusho, msiache kuifanya sabato baada ya sabato, kila mara mnalete hii mikate ya kuonyeshwa mbele zangu, msisahau kuifanya. Ilisimamia ya kwamba God is still the provider even today. Najua wengi mko na changamoto ya pesa. Msisahau ya kwamba God is the provider. Do not forget that God minds and cares about you. God cares for you. Make him your provider. Continue to trust God in every challenge, in every circumstance in your life. Yeye vile jinsi alivyositiri wana wa Israeli, mpaka Biblia inasema eti viatu zao hazikuisha na nguo zao hazikuchakaa, hazikuraruka, na walitembea 40 years in the wilderness. Mungu aliwasitiri. Mpaka Pastor Onesimus alikuwa anatukumbusha, imagine hawakushona nguo mpya. Wakati walishonewa, wale watoto walizaliwa, waliposhonewa nguo, walipoendelea kukua, hizo nguo nazo ziliendelea kukua pamoja na wao. Hawakuzitoa, hawakupewa zingine.
I think that was a miracle. And even today, I believe in a miraculous God. Mpaka leo. I am a believer of instant miracles like this. I am a believer. There is one time, nikiwa kijana, kuna wasichana wengine tulikuwa marafiki, tulikuwa tunaenda nao kwa kanisa, lakini walikuwa wanaenda church different. Wakawa wanatuambia walienda siku moja kesha ya mtumishi fulani hapa, wacha nisimtaje, eti huyo mtumishi alipoanza, kulikuwa na watu wako na changamoto ya fedha, watu changamoto tofauti. Eti alipoanza kuomba, wakaomba, eti mpaka kukaanza kunyesha dust za gold. Walizirokota hivi, small dust za gold. Huku Kenya, hii Nairobi. The power of God still moves even in the present day. Itategemea wewe vile unamuona Mungu wako. Itakutegemea na ile macho unamuona huyu Mungu tunayemwabudu. Itakutegemea wewe. God has provided rent miraculously. I have seen God pull me through difficult situations. There was a time I came, not very long, kama 3 months ago. Nilikuwa na stress. Hata nikashindwa kwenda shughuli. Nikachukua funguo nikakuja hapa. I spent the whole day here praying, spending time before God. Na hiyo jioni Mungu alitenda muujiza. Alinitendea muujiza. Many times we don't share because I think sijui many people do not believe. Hata saa ingine mtu anaweza ona ni kama ni story. God has pulled us through difficult circumstances. Mpaka tukiangalia nyuma tunaona, ai, hapa tulipita aje? Hii hali yote, hii hali ngumu hivi. I am here as a miracle. I have seen God in my life. I want to urge you, always seek God. Mpaka Biblia inasema ategemeao mwanadamu amelaaniwa. Ni kweli sisi tutawaombea, lakini na wewe don't just sit down. Seek God wewe kivyako. Na mimi huwa nauliza, ni lini hiyo siku nitasikia one of you ameomba funguo akakuja akakaa hapa akifunga na kuomba akitafuta Mungu bila sisi kuwa? When will that pass? Will that time come? Eti mtu anaitisha funguo, ako na kiu ya Bwana, labda hata ako na hali fulani ni changamoto kwake, anasema hapana, hii ni Mungu tu atanisaidia. Anatafuta funguo, funguo anaweza pata wapi za church? Anakuja. I have some few people wanafanyanga hivyo, lakini most of you people here hamjanishangaza. Mjue ya kwamba kila kitu ile mnataka kinatoka kwa Bwana. And if you seek God faithfully, naone vile umemtafuta kwa bidii atapatikana. Mpaka neno lake linasema, nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ninapatikana. Ni neno lake linasema hivyo. Kwa hivyo wewe haujamtafuta Bwana bado, ndio maana hajapatikana. Nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii mimi hupatikana. Tuanzeni kumtafuta Bwana, na si kumtafuta tu, kumtafuta kwa bidii. Amen.
Nikimalizia hii chapter iko na 23 verses. Tumeona ya kwamba sasa hiyo mikate ilisimamia a point that God was the provider. And even today, the word of God has not changed. Mpaka leo Mungu anaitwa Jehovah Jireh, Mungu mpeanaji. He still provides for us even to this day. He's a God who does not change. His attributes za provision zilizokuwa siku za kale, wakati wa agano la kale, mpaka leo ziko. He is still the provider. Ni wewe ndio haujamtafuta kwa bidii. And so we see this showbread. It was supposed to be a statute, perpetual statutes, mpaka ile siku Yesu atarudi. Verse 10, from verse 10, the Bible speaks about the penalty for blasphemy. Mnakumbuka mpaka wakati Yesu Kristo aliposhikwa wakamlindikizia kesi na walimtega na maneno yake. And you remember hata kuna, sijui kama walikuwa priests, aliposema kitu wakasema, "Hey, that is blasphemy." Blasphemy those days. Hey, wacha mtaona adhabu ya blasphemy. Blasphemy kwanza ni nini? Blasphemy, wacha niangalie mahali naelezea vizuri. Mstari wa 10. To blaspheme the name of God was to blaspheme God himself. Unajua the name of God represents God. Si tunaitanga jina lake. Jina la Bwana ni Mungu mwenyewe. Kimani. Wewe unaitwa Kimani. Na si wewe ndio Kimani. It is like that. I am Gachanja. Jina yangu inanirepresent mimi. Hata nikienda kama ile Sunday sikukuwa, si mliambiwa, sijui kama mliambiwa Pastor Gachanja, kwa hivyo hiyo jina ikitajwa mnaniona because I am Gachanja. So the name of God represents God himself. And to blaspheme God ni kumuonesha madharau, kumuonesha hata jina yake si kitu, hafai, si kitu. That is to blaspheme God. Biblia inasema hivi, verse 10. Now, the son of an Israelite woman whose father was an Egyptian went out among the children of Israel. And this Israelite woman's son and a man of Israel fought each other in the camp. And the Israelite woman's son blasphemed the name of the Lord and cursed. And so they brought him to Moses. His mother's name was Shelomith, the daughter of Dibri, of the tribe of Dan. Then they put him in custody, that the mind of the Lord might be shown to them. Hii verse inatuonesha kwamba unaona, bado walikuwa jangwa, walikuwa washatoka Misri. Kuna wakati nilikuwa nawaambia, wakati wana wa Israeli walitoka Misri, kuna watu kule Misri from other tribes, wengine hata walikuwa ni wa Misri, walipendezwa na Mungu wa Israeli, Wakapendezwa na hali ya maabudu ya Waisraeli na wakawafuata. So wakiwa jangwani, katikati yao kulikuwa na watu ambao hawakukuwa wa Kiebrania, walikuwa makabila mengine. Wengine walikuwa wa Misri, wengine hata walikuwa servants from other nations. Na walipenda Mungu wa wana Israeli, wakaenda pamoja na wao Kanaani. That is why unaona wakati wa after 7 years, ilikuwa inaitwaje hiyo? After 7 years, haidhuru. Biblia inatuambia wakati wa the feast of weeks, Mungu alikuwa amewaagiza wana wa Israeli, wakati mtakuwa mnavuna ngano na matunda yenu ya mizabibu, msimalize kila kitu. Acheni zingine zianguke, msizirokote kwa sababu ya maskini na wageni katikati yenu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wageni, they did not have an inheritance, lakini walifurahia kukaa katikati ya wana wa Israeli, at least walipata kakitu. And so tunaona at that time kulikuwa na mama Muisraeli ameolewa na Mumisri kule jangwani, na wakazaa mtoto. Hakufukuzwa. Na tunaona ya kwamba sasa huyu mtoto amezaliwa, baba yake ni Mumisri, akaanza vita na Muisraeli, kukakuwa na vita katikati yao, na huyu mtoto wa Misri, he blasphemed the name of God and he cursed. Na Mungu pale awali alikuwa ameongea against blasphemy. Maybe for the sake of time I may not be able to find in the Old Testament mahali Mungu ameongea tena about blasphemy. Lakini blasphemy was a big thing. Ndio nilikuwa nawakumbusha, unaona hata wakati Yesu alishikwa kusulubishwa, alipomlindikizia maneno, alisema tu kitu moja hivi. Wakauliza na, hey, that is blasphemy, amekosea. Hey, mtu, this man has blasphemed God. Kwa sababu walimuuliza, are you the son of God? Akasema hivyo mnasema ni ukweli. Na wakaangalia na huyu ni anajifanya mwana, he has blasphemed God. And that was one major reason walitumia to crucify Christ. They did not stone him, but they crucified him. Blasphemy to God was a big, big sin. Tukiendelea kusoma pale tunaona hivi. And so huyo jamaa mtoto wa Misri alipotukana na kulaani Mungu wakamshika. Tusome pale mstari wa 12. Leviticus 24 verse 12. I am almost winding up. Leviticus 24 verse 12.
Nao wakamweka mahabusu mpaka mapenzi ya Bwana yawe wazi kwao.
Amen. Because of blaspheming God, wakamshika, wakamweka mahabusu mpaka mawazo ya Bwana yafunuliwe kwao. They waited upon God aamue hii kesi. Blasphemy was a big sin. Wakangoja Bwana aseme venye angependa. Na baadaye we see Mungu akakuja akamnenea Musa. Unajua anaona vile wanafanya. Verse 13 inasema hivi, and the Lord spoke to Moses saying, take outside the camp him who has cursed. Then let all who heard him lay their hands on his head, and let all the congregation stone him.
Tusome huo mstari wa 13.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, mchukue huyo aliyekufuru nje ya kambi, wale wote waliomsikia akikufuru wataweka mikono juu ya kichwa chake, kisha kusanyiko lote litampiga mawe.
Yes. Amen.
Amen.
And so tunaona this is what happened. Labda angesema aliekelewa. And so Mungu akaagiza akasema hivi, si kuna watu walimsikia akikufuru na kulaani Mungu na kutukana Bwana. Kulikuwa na watu. Akasema nao hao waliomsikia akisema maneno hayo, waiteni na mumtoe nje ya mji. Waiteni wote waliomsikia akikufuru na kulaani Mungu na kutukana, wamwekelee mikono, the witnesses. Wakishamwekelea mikono, so the whole congregation, watu wote wa Israeli wampige kwa mawe mpaka akufe. Blasphemy, ukishikwa na blasphemy, jibu lake ni kifo. Hukumu yake ni death. Death penalty. Hakukuwa na msamaha. And God did that kuwaonesha ya kwamba mimi ni Mungu, niko na nguvu, mimi ni Mungu Bwana, siwezi linganishwa na nyinyi. Alipendekeza hivyo ndio wasimzoee, waanze kuonesha roho ya madharau na kiburi. Every person, mpaka hapo chini anasema hata kama ni Muisraeli amekufuru na kunitukana na kudharau jina langu, adhabu ni ile ile. He must be stoned to death. Blasphemy was a big, big sin. It was a terrible sin. And so this man cursed. To curse, it is to esteem lightly. Unajua wakati unalaani mtu ni unakuwa nimemdharau hata humtambui. Ni kumuonesha awe hata hauko, we hata si kitu. It is to esteem lightly. Na pia it is the opposite of honor. Honor ni heshima. When somebody honors, hata Biblia inasema honor, when you honor a prophet, you will receive prophet's blessing. Honor ni heshima. And so curse ni opposite ya honor. Inaweza kuwa dishonor. When you dishonor God, hiyo it can be counted as curse ama blasphemy. How many times have you dishonored God? Wapendwa, ni mara ngapi hata umedharau Mungu kwa moyo, unakataa kumtambua Bwana? Ni mara ngapi miguu yako inakupeleka kuasi na kutenda dhambi, na saa hiyo unasikia kama conscience yako bado iko hai, unasikia sauti ya Bwana anakuambia wacha kufanya hivyo, na unadharau, you dishonor that voice, na unaenda unatenda dhambi, wakati huo Mungu anakuonya. That is dishonor. Kwa Bwana kuna mambo mazuri, na hata kama tunaishi siku za neema, unaweza kosa kwa Bwana, unaweza mkosea Mungu na kutenda dhambi na akose kukuadhibu saa hiyo, lakini hata sahau. Na ukizidi kumkosea, you know what happened wakati ile dhamiri yako iko hai, Ukianza kutenda dhambi ama ukipanga kwa mawazo yako vile utatenda dhambi, Mungu anakuongeleshanga. Anakuambia hapana, mtoto wangu, usifanye kitu kama hicho. And so what people do, wana shut away hiyo sauti ya Bwana na wanatenda dhambi, wanaanguka. So what happens ni kwamba if you continue sinning again and again, dhamiri yako inaanziaga kukufa pole pole mpaka inafika mahali sasa uwepo wa Bwana unakuondokea. Hata Mungu akiona ukitenda dhambi hakuambii. Many times tunaona eti kwa sababu hizi ni siku za neema, eti Mungu hawezi kukuadhibu instantly. Na ndio maana wengi wetu tumeanguka, tunatenda dhambi, tunamkosea Bwana mara kwa mara, again and again. But let me tell you ya kwamba ile ghadhabu Mungu aliyokuwa naye siku za kale haijabadilika. Hiyo ghadhabu bado Bwana amebeba, ni vile tu anajizuia kwa sababu hizi ni siku za neema. Lakini there can come a time wakati Mungu akiona wewe umezidi, he can persecute you, anaweza kukuadhibu, he can even kill you, hata anaweza kukurushia ugonjwa na ukumalize. That is my perspective. What we need to do as Christians is to watch our ways. Vile Biblia inatuambia, watch your ways that you may not sin. Hata kama ni siku za neema, there can come a time wakati Mungu anaweza kukuadhibu na ni siku za neema. Watu wengi wa Kristo wamelala. Si kwamba eti wengine walitenda dhambi na sisi hatuwajui, hatukujua walikuwa wanapitia wapi. Mungu akaghadhabika akawaua kwa ugonjwa. Tumesikia mambo mengi kuhusu hata priests. Wengine wanakufia katika ndani ya hizo malodgings, wakiasi, wakitendea Mungu madhambi, na Mungu anakasirika. Kitambo Mungu akuue, lazima ukuwe umemkosea, lazima akuwe alikuonya mara mingi mpaka akachoka na wewe. Even men of God, they have died kwa manyumba za wanawake. I'm not afraid to tell you this. Let us continue watching our ways. Usipatikane kwa hizo manyumba, usipatikane na Bwana ukimkosea. Watch our ways. Na nataka niwaambie hivi, ukizingatia njia za Bwana, God will always save you. God will always bless you. He will remain with you. He will walk with you. He will protect you jealously. Hasa nyinyi mumechaguliwa. Some of you are in the praise and worship team. Wengine wanatumikia Mungu hapa. Watch your ways. Ndio hata wakati utashikwa na issue, utashikwa na shida, utamuita Bwana na atasikia. Bwana Yesu asifiwe. And so kudharau Bwana ni wakati siku hizi hauwezi ambia Mungu eti ninakudharau wewe Mungu. Ni kupitia mienendo yetu. Wakati unaenda kutenda dhambi, Roho wa Bwana anakuambia usifanye hivyo mwanangu. Unanyamazisha hiyo sauti na unaasi. And it can come in your life. Vile Biblia inasema, if you draw near to me, I will draw near to you. But the opposite is, I don't need to tell you the opposite. Usipozidi kumsogelea Bwana, naye ataendelea kukaa mbali na wewe. Na iko siku utamuita akatae kukusikia. Akiangalia matendo yako, akiangalia vile umedharau neno lake, akiangalia vile umekataa kumtii, utafika mahali ukimuita akose kukusikia.
Ni muhimu sisi kama Wakristo tuishi katika maisha ya utakatifu. Ninaelewa ni a big challenge, but when you become a friend of God, the Holy Spirit will come inside of you na atakuwa akikuwezesha kuzingatia utakatifu, kutembea katika njia zinazozidi kumpendeza Bwana. Na ukimuita Bwana, he will always hear you and he will always come to rescue you. And he will call you his own. Let us not be caught in this present day, in this sin of blasphemy. We see nyakati zile ilikuwa ni kifo. When you blaspheme God, you were stoned by the whole congregation. Na hawangetoka hapo kama bado haujakufa. If at all we were to be stoned today, let us be like Stephen. Kuna clip nilikuwa naona watu wa Kristo walikuwa wameenda kuhubiri Eastleigh na walipigwa sana. Hata ikifika wakati kama huo, ukipigwa mawe kwa sababu ya Bwana utaenda mbinguni. Lakini usipigwe mawe kwa sababu ya wizi. Usipigwe mawe kwa sababu ya kulala na bibi ya mtu. Usipigwe mawe kwa sababu ya uhalifu. Hata kama utaadhibiwa, afadhali uadhibiwe kwa sababu ya kusimama na neno la Bwana. And the Lord will call you righteous. Tuliona wakati Stefano alipigwa mawe, tuliona Biblia inasema eti Yesu, Jesus is seated at the right hand of God. Lakini nyakati hizo Stephen alipopigwa na mawe, alipokaribia kufa, alitazama mbinguni na akasema, ninamuona mwana wa Mungu amesimama. If at all we are to suffer persecution, let us suffer in God. Let us not suffer persecution because of blaspheming God. Let us suffer because of this Christ. Vile tumemng'ang'ania na kumpendeza kwa matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. My last point ni kwamba, I will repeat again. Let us have a desire, a deep hunger for God. Because when you have a deep hunger for God, you will always be found in his presence, ukitafuta uso wake, ukiomba na kusoma neno lake. And the Lord will love you. And he will always be with you. Tusimameni. Hallelujah. Praise and worship team. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Tumesikia neno lako Bwana. Wacha neno lako lituamshe, tuanze kuangazia mienendo yetu. Wacha neno lako kila